Binti wa Kahaba sehemu ya tatu. Ilipoishia. Baada ya wale vijana kumaliza haja zao, Mama Vivian alijua watamwacha huru aondoke, ila haikuwa hivyo. Mmoja wao aliingiza mkono chini ya kitanda akatoka na chupa ya bia na kumwamuru Mama Vivi aikala, na ikiingia yote kwenye sehemu zake za siri ndio wangemwachia. Mama Vivian alianza kusali sala yake ya mwisho, kwani alijua mwisho wake umefika. Endelea. Mama Vivian alimgeukia yule kijana anaitwa Rich, huku analia akamwambia, kweli Rich, umeniambia nije kwako tustarehe, badala yake mnanifanyia hivi. Mmenifanya wote mpaka mkatosheka. Sawa, nimekubali, niacheni basi niende kwangu, kama ni ela zenu nitawarudishia. Rich akamwambia, hapana, tunataka iwe fundisho kwa wenye tabia kama yako wewe. Hapa ukitaka tukuachie, fanya kama tunayokuambia, kwanza unatupotezea muda. Walimshika miguu kwa nguvu wakamtanua, na walipohakikisha wamemshikisha chini, yani kawezi kufurukuta, hapo mmoja akaanza kusukumia ile chupa kwenye sehemu za siri za Mama Vivian. Alilia sana ila hakuna aliyemsaidia, na chupa ile ilipokaribia kuishia damu nyingi zilianza kumtoka mama yule, na haikuchukua muda alinyamaza kimya. Wale vijana walishtuka sana. Hawakutegemea kuua ila walitaka wamkomeshe tu. Rich alichanganyikiwa zaidi, kwani ni yeye aliyetoka naye bar na kumleta mpaka kwake, sasa amekufa. Usiku ule ule walimbeba na kwenda kumtupa vichakani mbali kidogo na pale, wao wakatawanyika, kila mtu akaenda kwake. Usiku wa saa 2 Baba Harry alikuwa amekaa na familia yake sebuleni wanaangalia TV huku wanapiga story baada ya chakula cha usiku. Baba Harry akili yake haikuwa pale kabisa, alikuwa anapiga mahesabu ya kutoroka na kwenda kwa Vivian, kwani siku hiyo walikuwa na miadi ya kuonana. Sasa alikuwa anawaza atamtokaje mkewe. Mama Harry, mimi nafika hapo dukani na rudi sasa hivi. Dukani saa hizi jamani? Alafu Baba Harry, njoo huku chumbani mara moja, nataka nikutume. Unitume nini bana, watoto si hawa hapa. Njoo, nimekuambia nifuate chumbani. Mama Harry aliongea maneno hayo kwa kunong'ona kisha akaamka na kuelekea chumbani. Baba Harry kwa shingo upande akamfuata. Walipofika chumbani, Mama Harry akasema, mume wangu, siku hizi umebadilika sana, yaani huna hamu na mimi kabisa. Ni wiki 2 sasa hujanipa haki yangu ya msingi, kila siku dukani alafu unarudi usiku wa manane, au umenichoka? Baba Harry hakujibu chochote, alifungua mlango akatoka na kumwacha Mama Harry bado anashangaa pale ndani. Vivian pamoja udogo wake kiumri, kiumbo na hata kiakili, ila aliweza kukata kiu ya mapenzi ya Baba Harry kiasi kwamba hata mkewe wa ndoa alionekana hafai. Mwendo wa dakika 5 tayari baba yule alishafika kwa kina Vivian. Vivian alimpokea vizuri wakaelekea kitandani. Mpenzi, nimechelewa, yule mwanamke alikuwa ananisumbua kaniudhi sana. Wala usihofu, haujachelewa sana. Vivian aliongea hayo huku anafungua vishikizo vya shati la Baba Harry na kulivua kabisa huku anarembua macho, kitendo kilichofanya baba yule azidi kuchanganyikiwa. Alianza kuchezea kifua cha baba yule ikiwa ni pamoja na kunyonya vichuchu vyake. Hapo Baba Harry akaanza kutoa sauti kwa kukoroma huku amepindisha mdomo juu kama beberu aliyekosa jike wa kumpanda. Vivian alichukua mkono wa baba yule aliyekuwa hajielewi bado na kuipeleka kwenye tamu yake iliyokuwa safi isiyo na alama ya unywele. Sio kwamba zilinyolewa ila ni kwamba bado hazijaota. Hapo Baba Harry akaanza kuichezea huku wamekutanisha ndimi zao wanabadilisha mate, na baba wa watu jasho lilianza kumtoka. Vivian alimvua baba yule nguo zote kisha akashika lollipop ya Baba Harry na kuanza kuinyoni kwa ustadi. Hapo baba wa watu alianza kuhangaika kama mtu aliyepandwa na mashetani huku anajinyonga nyonga kama nyoka aliyepigwa rungu ya mgongo akiwa hai. Alihangaika mpaka Vivian akafanya kumtuliza. Baba Harry alionekana kuchoka kabla gemu halijaanza. Vivian aliinuka na kuivua gauni yake kisha akalala kitandani huku mguu mmoja kanyanyua juu na Baba Harry akaja kwa juu. Hapo kilichoendelea sitaongea hapa. Baba Harry hakurudi nyumbani siku hiyo. Baada ya mechi alipitiwa na usingizi wakalala fofofo, na walikuja kushtuka asubuhi mlango unagongwa kwa fujo. Walistuka toka usingizini. Vivian akasema, Mungu wangu, mama amerudi sasa itakuwaje? Waliamka na walipochungulia nje kwa kupitia tundu dogo la mlango walishtuka sana, hawakuamini walichokiona nje. Upande wa Baba Harry alitamani iwe ndoto ila haikuwa hivyo. Alimgeukia Vivian na kumwambia, tumeisha Vivi. Itaendelea he.
Press like kama umeipenda na unataka iendelee, pia maoni, ushauri ama chochote kile unataka kunambia, karibu.